Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wetu, kipenzi chetu, nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, haina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula kwa neematul Islam wal iman, kwa neema ya Uislamu na neema ya imani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wapenzi wa Islam, leo biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia sababu za kupata saada au happiness ama furaha. Vipi Muislamu ataipata furaha yake katika maisha haya dunia? Je, kuna furaha katika maisha haya dunia au maisha ya akhera ndio ina furaha, ama sehemu zote mbili zina furaha? Ndugu Waislamu, ulimwengu tulionao na maisha tulionayo, kila mmoja wetu anakimbia usiku na mchana, kila mmoja wetu anakimbia, anakimbizana na dunia usiku na mchana kwa ajili ya kutafuta saada, kwa ajili ya kutafuta happiness ndani ya maisha yake. Ni jambo ambalo kwamba kila aliye hai anakimbilia apate maisha bora ambayo kwamba ataweza kutoka ndani ya matatizo. Je, matatizo yenyewe atatoka kihakika? Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu ametuambia, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah anatuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao kwamba wamemtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, kisha wakawa na istiqama, wakawa na msimamo ambao ni msimamo thabit. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia tatanazzala alaihimul malaika, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia malaika, yani inda almaut, wakati wa kifo chao, wakiwa naambiwa waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, jipashirieni ama mpate bishara ile janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba amemwandalia huyo mwanadamu ama huyo muumini ndiye amepata saada, ndiye amepata happiness ya maisha haya duniani. Kuna watu wengi wanatafsiri, lau kama mimi nitakuwa na mali yangu, niwe na mali yangu na niishi maisha ambayo haina furugu, nitakuwa nimepata saada, nitakuwa nimepata happiness, nitakuwa nimepata furaha ya maisha. Lakini pamoja na mtu ana mali yake ama ana chuma yake au ana biashara yake, lakini bado hana utulivu, bado hana utulivu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kwamba yamemzunguka. Mara katika mali yake, biashara yake, ana hofu juu ya wale ambao kwamba ni wezi, ana hofu na mambo mengi ambayo kwamba yanamzunguka, hana peace of mind. Kwa sababu gani? Amekosa. Alijua kwamba akipata mali, akikuwa na biashara, atakuwa amepata utulivu wa moyo, lakini bado hajaupata. Wengi tunadhani kwamba utulivu wa moyo unapatikana ndani ya kuoa au ya kuoleka, lakini wangapi ambao kwamba wanawake zao, lakini ndani ya manyumba zao inaaka moto. Anatamani lau kama hangeoa, lau kama hangeingia katika nikahi ama hangeoleka, bado alitarajia kwamba atakapooa ama akaoleka atakuwa amepata saada, lakini saada hajaipata. Wengi wanasema kwamba nitakapokuwa nimesoma nikawa na maarifa yangu na ujuzi Fulani, katika fani fulani, basi nitakuwa nimepata saada, nimepata utulivu. Lakini ukimuuliza pamoja na degree na ma-PhD ulionayo, je, una utulivu? Atakwambia ni shida tupu nilionayo. Bimaana alitarajia kwamba elimu alionayo itampa utulivu ndani ya maisha yake, lakini bado hajafika katika lengo, baada na matatizo. Ile tatizo ambayo kwamba aliyodhania kwamba itakuwa ni tatizo la kuisha, lakini imekuwa ni akabati mustamira, imekuwa ni changamoto ambayo kwamba inaendelea kila kukicha. Ndugu Waislamu, vipi tutapata saada? Vipi tutapata utulivu wa moyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hakika miongoni mwa solution ambayo kwamba tulionayo kama ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndani ya matatizo yetu ni kwamba kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa ambao kwamba litakutuliza moyo wako. Wangapi ambao kwamba wana mengi ambao wengine tunayatamani, lakini wanapelekwa katika watu wa guiding and counseling, wanaanza kuwaliwaza, unadhani vipi huyu mtu hana nini? Kwani nini ambao kwamba kimepungua katika hazina yake? Kuna mapungufu gani katika maisha yake? Lakini kutokamana na msongo wa mawazo, basi inabidi akalishwe chini, afanyiwe guiding and counseling kwa sababu ya matatizo aliyonayo. Lakini lau kama tungerudi kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukamwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, basi sisi tutakuwa tumepata saada ya duniani na saada ya akhera. Tutakuwa tumepata utulivu wa moyo katika moyo wako na katika familia yako, utulivu wa kiasi utakuwa umepata, na saada al-kubra inda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na saada kubwa tutaipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya pili ya kuingia katika saada, as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima, kuwa na subra juu ya kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni kadari chungu. Yani ukawa na subira juu ya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujaribu nayo. Kuna matatizo mengi, kuna maradhi, kuna balaa, kuna kila aina mapungufu ambayo kwamba nafsi haipendi, ukaridhia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ni almusabbibul asbab, ndiyo mwenye kuleta sababu hizi, ukawa na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utapata saada, utapata utulivu ndani ya moyo wetu. Ndugu Waislamu, kuna watu wengi sana ulimwengu wa sasa, rate ya depression iko high, msongo wa mawazo uko high, uko juu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu hawajakuwa kukubali hali ya kadari Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ametupatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yeyote ambaye kwamba atakaifanya amali njema, amali nzuri kwa ajili ya kuridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa mu'min tosha. Ikiwa yeye mu'min ambaye kwamba anafanya amali swaliha ibtiaa marudhatillah, kwa kutaka radhi Allah na kutafuta saada fi dunya wal akhirah, Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu atampatia. Ndugu Waislamu, angalia kadari chunga ambayo kwamba iliyotokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akienda katika safari yake ya hijra kutoka Maka kwenda Taif. Alitoka Maka kumeweka moto na akafunga safari ya kwenda Taif kwa ajili ya kupata nusra min Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kule alikuta machungu, wale ambao kwamba makafiri waliokuweko wakaamrisha vijana ambao kwamba ni wendawazimu Wakaanza kumpiga Rasulu sallallahu alaihi wasallama mpaka mwili wake ukaloa damu. Mwili wa Rasul sallallahu alaihi wasallam ukaloa damu mpaka Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam akashuka na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, akiwa amemwamrisha, ewe Nabii Muhammadin, enda uliza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hawa watu ambao kwamba wamemfanyia madhila, wamemuumiza, tumfanye nini? Akitaka tuombe, akitaka aombe dua Allah subhanahu wa ta'ala aigeuze ile ardhi juu chini, and upside down. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Allahumma fil qaumi fa innahum la ya'lamun. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alijua saada si kulipisha kisasi, saada ni kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kwamba Allahumma fir lahum, e Mwenyezi Mungu, Allahumma fir qaumi, e Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu. Jambo la kwanza Rasulu sallallahu alaihi wasallam anaanza naye ni msamaha. Amekosewa, amepigwa, amelewa damu, badala waliompigwa muombe msamaha, Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatanguliza kuomba msamaha. Rasulu sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo anatanguliza msamaha, anasema Allahumma fil, e Mwenyezi Mungu, Allahumma fil qaumi, ya Mwenyezi Mungu umsamehe watu wangu. Ni watu wake, ni binadamu kama yeye, lakini wamemgeuka, wamemuumiza. Ingekuwa mimi na wewe tungekuwa majibu yetu ingekuwa tofauti, lakini wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila iwe ni rahma kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam, dua, jambo la pili baada ya kuombea, akawachukulia udhuru, akasema kwamba wao hawajui walifanyalo. Adui amekupiga, mtetezi amekuja, tulipishe kisasi. Unaulizwa unasema kwamba fa innahum la ya'lamun, hakika watu wangu hawajui walilolifanya hili, kupiga mtume Allah hawalijui. Allahumma hdi qaumi, mtume akawa anaombea tena, e Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu, hakika watu wangu hawajui walilolifanya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa anataka saada min Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie ndugu Waislamu, kisa cha Al-Wahshi ambaye alimuua Hamza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mara akimuona Wahshi alikuwa anamuuliza, kaifa katalta Hamza, vipi ulimuua Hamza? Yani ulitumia mbinu gani? Asadullah al-Ghalib, yule ambaye kwamba alikuwa simba wa Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hamza bin Abi Talib, anakuwa anamuuliza Wahshi. Pamoja alisilimu akawa miongoni mwa sahaba, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtazama, kaifa katalta Hamza, ulimuua Hamza vipi? Yani Wahshi anasema kwamba pamoja nilikuwa katika halaka ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, lakini sikuwa nakaa karibu na uso wake, akiwa anakumbuka machungu ambayo kwamba alipitia. Mtume alisamehe, alimsamehe, lakini hakusahau. Hakusahau. Kuna mtu anaweza kukosea ukamsamehe, ukamwambia msamaha, lakini kusahau ni vigumu. Tukikumbuka yule mama vile vile katika vita vya Khaibar ambao kwamba alimletea Rasul sallallahu alaihi wasallam sumu ndani ya paja la nyama ya mbuzi. Yule sahaba aliyekuwa naye Rasul sallallahu alaihi wasallam akafa on the spot. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanusurika. Huyo mama alipouliza mbona ulifanya hivyo, akasema kwamba nilitaka kujua kwamba kweli ni mtume. Kama ni mtume atabakia, kama ni mtu wa kuleta fitna Mungu atuondoshe mbali. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam Alisurvive, lakini mwisho alimsamehe. Lakini wakati wa mauti yake akasema kwamba ile nyama, ile sumu ambayo kwamba nililishwa katika Khaibar ili ni affect mwili wangu. Kwa hiyo Mtume sana aliwasamehe, lakini hakusahau. Huo ni binadamu, ndugu Waislamu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutaka saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min tariq al-usul ila saada al-ikthar min dhikrillah wa qira'ati al-Quran, ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Tulivyosema mwanzo kwamba miongoni mwa asbabu ambao kwamba zinaweza kutufanya sisi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam turidhike na akdari Allah, kadari Allah subhanahu wa ta'ala, ni kusoma Qur'an kwa wingi sana, kwa sababu Qur'ani ni kitulizo cha moyo. Qur'an ukisoma, ukitadabbur, ukizingatia, itakuwa ni solution ya kudumu kwa matatizo yako. Ukisikia ni bora, na ukisoma ni bora zaidi, na ukihifadhi ni bora zaidi. Kwa sababu ya nini? Itakupunguzia mawazo. Wallahi, Qur'ani ni dawa kubwa. Wewe kuwa na msongo wa mawazo, fungua Qur'an, ile peji ambayo kwamba utasoma utapata matatizo yake yamefunguliwa pale, na utapata solution iko pale. Lakini watu wameihama Qur'an, ndio mnapata mtu anafika kiwango anajitia kitanzi kwa sababu ameona hajakuwa na solution, hajakuwa na solution ya matatizo yake. Anajua kwamba leo amekosa kitu fulani, atakuwa amekosa kabisa. Ndugu Waislamu, utulivu wa maisha. Mtu anadhani kwamba akiwa kiongozi, akiwa ni leader, anadhani matatizo yake yameisha. Kumbe ukiwa kiongozi ndiyo matatizo yanazidi. Unavyokuwa kiongozi katika boma lako au katika jamii, ndiyo matatizo yanakuwa mengi na depression inaenda juu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu si solution ambayo matatizo yetu hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia aya nyingi, anatusimulia aya nyingi ndani ya Qur'an na hadithi nyingi za Rasulu sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatueleza saada yetu iko wapi, solution ya matatizo iko wapi. Mtu akiwa maarufu anadhani ndio ana matatizo yake yamepungua, lakini si solution, ndugu zangu Waislamu. Solution ya matatizo yetu iko katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya dunia solution yake ambayo kwamba tutaipata saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil janna. Hapa duniani ni sehemu ya kupunguza makali, lakini saada al-kubra inda Allah Subhanahu wa Ta'ala, utulivu wa moyo ambao kwamba tutapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mtu tunavyozungumza hivi, ye mwenyewe anajijua, balili insana ala nafsihi basira, mwanadamu kwa nafsi yake ajijua kwamba alidhani kwamba jambo hili analolifanya itakuwa ni moja katika solution ya matatizo yake na kumpa furaha, lakini haikuwa furaha, bali imekuwa ni tatizo la kumletea ulcers, vidonda vya tumbo na mambo mengi ambayo kwamba yamezunguka na mapresha, kwa sababu lile alidhania kwamba litakuwa ni solution ya matatizo yake mpe furaha, haikupatikana furaha. Ndugu Waislamu. Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ile siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahli jannata aljannata yunadi almunadi, siku ya Kiyama ambayo ndiyo siku ambayo tunatarajia tutapata saada kamila, tutapata utulivu wa kamili. Hizi mbio ambazo kwa tunakimbia zitaisha na kuna mahali tutapata utulivu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba watakapoingia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atanadi, yunadi lmunadi, atasikia mwito, tutasikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, atawaambia inna lakum an tahyu fala tamutu abada, leo mtakuwa wazima, hamtagonjeka wala hamtakufa. Leo mtaingia jana yangu, mtakuwa na maisha mazuri, wala nyinyi hamtagonjeka. Ndugu Waislamu, watu wengi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia maisha mazuri, hela zao zimeishia mahospitalini. Mtu ana hali yake, biashara yake ama ana kazi yake nzuri inamlipa sawa sawa, lakini nusu ya mali yake yote inaenda kwa matibabu, na anahofia mauti, anakimbiza huku wapi, peleka India, peleka London, wapi, anaogopa mauti kwa sababu ile ladha ya saada, ile happiness imemtoka. Mali yake anayo, lakini diet imebadilika kwa ajili ya daktari. Anamwambia wewe utakuwa kula mchicha, lakini ana uwezo, friji zimejaa kila aina ya vyakula, kwa sababu hakupata saada. Aina tajidu saada, tutapata wapi ndugu zangu Waislamu happiness ndani ya moyo wetu? Kila siku tunasononeka, kila kukicha matatizo yanaongezeka. Kwa hivyo hiyo wakati muumini ataingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, atanadiwa kwamba leo marufuku mtu kugonjeka na uhai ambao kwamba hauna kimo cha kuisha. Inna lakum an tasihu fala tastaqimu. Kwa hivyo naambia kwamba nyinyi mtakuwa wazima wala hamtagonjeka. Jambo la pili, wa inna lakum an tan'imu fala taba abadan. Naambia kwamba mtakuwa ndani ya neema. Leo mtakuwa ndani ya neema wala hamtafilisika. Mtakuwa ndani ya neema abadan, neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, janna mukami inapita ndani yake mito, mtakaa milele ndani ya janna, hakuna kufilisika. Lakini leo maisha ya dunia, yule ambaye kwamba yuko juu ya kipato akigundua kwamba wamuibia, ni kama unamwambia kwamba nakurudisha ndani ya umaskini ambao kwamba haupendi. Anaogopa kurudi katika ndani ya umaskini, arudi ndani ya matatizo ya umaskini, anaogopa hilo, arudi ndani ya maisha ya duni. Lakini mbele Allah Jalla Jalalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuambia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtapata neema, wala neema yenyewe haitaondoka. Lakini neema ya dunia, happiness ya dunia, kuna wengi ambao kwa tunawapiga mfano, fulani bin fulani alikuwa ni milionea, lakini jamaa amefilisika. Wengi tumeona kwa macho yetu walikuwa na uwezo mkubwa, lakini walirudi, na kile kilicho juu lazima kitarudi chini. Maisha tulionayo, kuna siku tutakuja kuondoka. Utajiri ulionao utakuja kupungua, nguvu ulizonazo zitakuja kushuka, umaarufu ulionao utakuja kuondoka. Saada, aina najidu saada, tutapata wapi utulivu? Wanasiasa wangapi ambao kwamba walikuwa wanavuma katika miaka iliyopita, leo hawasikiki. Leo hawasikiki, ndugu zangu Waislamu. Wanamuziki, wanariadha, kila kukicha unarudi chini, mwingine anainuka hivi, hakuna aliyebaki juu. Aliyebaki juu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo saadatullah, saada min Allah, kutaka saada juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la muhimu, jambo kwamba tunatarajia. Ama mwito wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba nyinyi mtakuwa vijana wala hamtakuwa wazee. Tumenadiwa kwamba tutakuwa wazima wala hatutagonjeka, hakuna kufa. Jambo la pili, hatutazeeka. Ni saada iliyoje ndugu Waislamu.
Ni saada iliyoje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atawauliza waja wake watakapokuingia ndani ya janna, atauliza ya ibadi hal radhitum, enyi waja wangu mmeingia janna, je mmeridhia? Watajiuliza fa kaifa la nardha, vipi hatutaridhia ya Allah, wakad a'taitana ma lam tuta ahad min khalqik, na hakika umetupatia kila ambao kwamba hujawahi kumpa mja wako, ile happiness ambayo kwamba tumo ndani hujawahi kumpa mja wako, na tumeona vita ambao kwamba hakuna jicho la mwanadamu limeona. Fihi ma la ainu ra'at, ndani ya janna kuna vita ambao kwamba hakuna jicho la mwanadamu limeona wala halijawahi kupitia ndani ya mind, akili ya mwanadamu halijapita. Fa kaifa la narda wakad adaitana ma lam tuta ahad min khalqik, na hakika umetupatia jambo kubwa ambao kwamba hujawahi tuwe kuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awataambia nitampatia kubwa kuliko hilo. Tasema an-nadhrati ila wajhi karim, ni kuniangalia katika dhati yangu ambayo itakuwa ni martabatul ulya, itakuwa ni kiwango kikubwa ambao kwamba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam watakuwa wamepata hiyo ofa ya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, kila Muislamu aombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe happiness ya uhakika hapa duniani na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Fastaghfirullah li wa lakum. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil.